Awali ya yote nipende kuchukua nafasi hii kuwakaribisha Police Headquarters, na pia nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wote kwa kufika kwenu, na nitoe shukrani zetu kwa niaba ya Jeshi la Polisi kwa ushirikiano mkubwa mnaotupa katika kutimiza majukumu yetu. Wanahabari mmekuwa wadau wetu muhimu katika kuhabarisha umma kuhusu mambo tunayoyatenda, lakini pamoja na kudumisha amani na utulivu nchini kwetu. Leo tunakutana, tumeona ni vizuri tukutane kwa sababu ya kupeana taarifa juu ya mwenendo wa usalama katika nchi yetu. Nyote mnakumbuka mwishoni mwa mwaka jana hadi katikati ya mwaka huu kulikuwa na matishio ya kiusalama hapa na pale, hususan katika mkoa wa Pwani, wilaya za Kibiti, Mkuranga na Rufiji, lakini mikoa mingine kama Mwanza, Tanga na kadhalika. Tishio hilo lilikuwa ni kubwa na lilikuwa linaleta hofu katika kazi za watu na maisha ya watu kwa ujumla. Hivi tunavyoongea, hali imeshadhibitiwa kwa kiasi kikubwa na maisha ya watu yanaendelea kama kawaida. Hilo tunashukuru sana kwa juhudi za watu mbalimbali wakiwemo ninyi wenyewe waandishi wa habari pamoja na wananchi kwa ujumla, ambao kwa namna moja ama nyingine wamechangia kuleta utulivu katika maeneo hayo. Hali kadhalika, nipende sasa kutoa mwenendo au trend ya uhalifu katika nchi yetu. Mwaka jana na mwaka huu ukilinganisha katika hali ya uhalifu, mwaka huu matukio mengi sana yamepungua, aina nyingi ya makosa imepungua, na kwa takwimu inaonyesha kwamba mwaka jana 2016 matukio yaliyoripotiwa yalikuwa 68,204 ikilinganishwa na matukio 61,774. Kwa hiyo utaona kuna upungufu wa makosa 6,410 sawa na asilimia 9.4. Ukienda ndani zaidi kwenye mchanganuo wa makosa, kuna makosa tunayoita makosa dhidi ya binadamu. Haya ni mauaji, ubakaji na kadhalika. Makosa haya yamepanda kidogo kutoka makosa 11,513 mpaka 11,620. Lakini uchambuzi wetu unaonyesha kwamba makosa ya ubakaji, ulawiti na kujinajisi hususan watoto wadogo below 18 ndio makosa mengi zaidi kuliko makosa mengine yote. Kwa hiyo utaona kwamba jamii ina kazi kubwa sana ya kureverse hiyo situation. Makosa ya kuwania mali ambayo ni pamoja na unyang'anyi wa kutumia silaha, wizi wa silaha na kadhalika. Makosa haya yalipungua kutoka 34,830 ya mwaka jana hadi 29,677 ya mwaka huu. Manake kuna upungufu wa makosa 5,153, sawa sawa na asilimia 14.8. Makosa ya uhalifu wa kifedha, haya ni wizi kwenye mabenki, kwenye mashirika na kadhalika. Haya pia yamepungua kutoka makosa 1861 hadi 1526 ya mwaka huu, sawa sawa na asilimia 18.0 na 0 point. Makosa dhidi ya maadili, haya ni madawa ya kulevya, kupatikana na silaha, bangi na kadhalika. Haya mwaka jana yalikuwa 20,000 ukilinganisha na 18,971. Haya yamepungua pia. Hii inaonyesha kwamba enforcement ya sheria imeimarika zaidi, ndio maana watu tena bangi imekuwa kama haipatikani kwa wingi zaidi. Kwa upande wa makosa ya usalama barabarani, mwaka jana kulikuwa na matukio makubwa 950, 9550 ukilinganisha na matukio 5537 ya mwaka huu, na hivyo kuna upungufu wa makosa 4013 sawa sawa na asilimia 42. Sasa katika haya matukio ya usalama barabarani kuna vifo, kuna ajali za vifo 3108 mwaka jana, yaani watu waliofariki walikuwa 3108 mwaka jana, na majeruhi walikuwa 8898, wakati mwaka huu waliofariki dunia ni 2491 na majeruhi 5696. Hapa pia utaona kwamba usimamizi wa sheria uliimarishwa na ndio maana ajali na vifo vimepungua. Uchunguzi wetu unabaini kwamba chanzo kikubwa cha ajali za barabarani ziko tatu. Vyanzo vikubwa viko vitatu. Kuna sababu za kibinadamu ambazo ni pamoja na mwendo wa kuendesha kwa mwendo wa hatari, uzembe wa madereva, uzembe wa abiria, watembea kwa miguu, mwendo kasi na kadhalika. Lakini sababu nyingine ni ubovu wa vyombo, na sababu ya tatu ni ya kimazingira, ikiwemo ubovu wa barabara. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi limejipangia mikakati thabiti ambayo tutavuka nayo mwakani ili kuendelea kudumisha amani na utulivu hapa nchini pamoja na kudhibiti vyanzo vyote vya ajali. Aidha, tunaendelea kuwashukuru ninyi na wananchi wote ambao wametupa ushirikiano katika kipindi hiki cha mwaka, na tunapoelekea mwisho wa mwaka zinakuja sikukuu. Tunawatakia sikukuu njema, lakini tukumbuke tuna wajibu sisi wenyewe wa kulinda maisha yetu, kulinda maisha ya wale tunaowapenda. Usiache watoto wakiwa na zagaa ovyo. Usilewe ukaendesha gari, na precaution zote ambazo zitakusababishia wewe au mtu mwingine akapata madhara unapaswa uzichukue. Asanteni.
Tapokea maswali matatu. Yes, hapo.
Naitwa Yamola, naandika gazeti la Mwananchi. Mkurugenzi, ni mwaka ambao umeshuhudia matukio ambayo hayakuwahi kuwapo huko nyuma. Septemba 7 mbunge alishambuliwa Dodoma. Katika taarifa yako haujaeleza zaidi ya siku 100 sasa ni kipi ambacho kinaendelea, na katika makazi ya pale aliposhambuliwa palikuwa na CCTV camera, tunaelezwa kwamba zimeng'olewa, au katika zile CCTV camera kitu gani ambacho kimebainika, ni watu wangapi ambao mmewashikilia mpaka sasa? Lakini ni siku 30 leo toka mwandishi mwenzetu atekwe na hajulikani alipo kule Kibiti. Ni kipi ambacho kinaendelea mpaka sasa ili kujua? Lakini ni zaidi ya mwaka mmoja toka Bini Saanane na yeye atoweke. Hawa watu wana mawasiliano ya simu, mmeshindwa kuwasiliana na TCRA ili kujua hadi hatua ya mwisho waliwasiliana na nani na kipi ambacho kinaendelea hasa?
Asante sana Imola. Kwanza nianze na lile la huyu mwandishi. Tumepokea taarifa ya huyo mwandishi kupotea, na kwa taratibu zetu tunachukua kila hatua inayostahili kuchukuliwa wakati wa utafutaji wa mtu aliyepotea, a missing person. Ziko taratibu ambazo tunapaswa sisi kuzichukua kama polisi. Kwa hiyo tuwe na subira wakati tunaendelea na taratibu hizo. Hali kadhalika swala la Ben Saanane tumeshalisema sana. Sisi kama wapelelezi hatuwezi kusema kila hatua tunayochukua. Hairuhusiwi kisheria, hairuhusiwi kwenye kanuni zetu za upelelezi. Lakini niwathibitishie kwamba kila hatua ambayo inastahili kufanywa kuweza kutrace mtu imeshafanyika. Pengine nitoe rai tu kwa wananchi, ikiwemo ninyi waandishi wa habari. Taarifa kwetu ni muhimu sana kusolve aina yoyote ya uhalifu. Kwa hiyo tunaendelea kuwaomba wale ambao mnazo taarifa, kama una taarifa ambayo ni vital, tuletee, tutaifanyia kazi. Swala la Tundu Lissu pia limezungumzwa sana na viongozi, na pengine mimi nisingependa tena kuanza kulisema hapa, lakini niwahakikishie kwamba jeshi la polisi linachukulia tukio hilo seriously, na sisi hatuwezi kujibishana na watu kwenye magazeti. Tunachukua hatua zote ambazo zinatuwezesha kutambua nani katenda tukio hilo. Swali jingine.
Naitwa Humphrey Shao, natoka Michuzi Media, mchapishaji wa Michuzi Blog. Nataka kujua tu kwa hizi takwimu ulizozitaja zote, jeshi la polisi limeweza kupunguza uhalifu katika kipindi cha mwaka 2007 kwa asilimia ngapi? Kwa sababu umezigawa katika categories. Je, kwa ujumla sasa imepungua kwa asilimia ngapi?
Bahati mbaya siku calculate hiyo figure, lakini ukihitaji tutakupatia. Yes, kule.
Inaitwa Henry, natokea The Guardian. Swali langu lilikuwa umeelezea kwamba matukio ya uhalifu dhidi ya binadamu, umetaja ubakaji kwamba umeongezeka ukifananisha na mwaka jana. Nataka kujua kwa analysis yenu ni nini ambacho kimechangia, kwa sababu inaonekana ni swala la maadili zaidi.
Ziko sababu nyingi, na ndio maana kwenye wasilisho langu nilisema jamii ina wajibu mkubwa sana kuhakikisha kwamba tunawalinda hao wapendwa wetu. Yako mambo ya mmomonyoko wa maadili, mtu mzima anakwenda kuparamia mtoto mdogo. Yako mambo ya ushirikina, kwa sababu umeambiwa sio kitembea na mtoto mdogo si itakuwa nini, itakuwa nini.
Ziko sababu pengine tamaa za mwili, na hizo ndio sababu kuu tatu ambazo zinapelekea mambo haya. Sasa mambo haya tiba yake iko kwenye jamii, tiba yake iko kwenye jamii, na sisi tutaweka msisitizo sana mwakani, na pengine mwisho wa mwaka tuta review tuone tumefikia hatua gani. Asante. Yes, upendeleo mwanamke.
Mimi naitwa Gadios, mwandishi wa The Citizen. Nataka tu nijue kwenye haya makosa ya kibinadamu, labda utuambie tu kwa mwaka huu na mwaka jana ukikompea matukio ambayo yanatokana na watu kupotea katika mazingira ambayo hayaeleweki au kutekwa, ya mauaji kupotea asili.
Mtu anapopotea, kuna wengine wanakwenda kuripoti ITV.
Sio hayo, hapana.
So umesema kupotea?
Na haya ambayo wanasema watu wametekwa, tunataka tujue kwa mfano kama huyo mwandishi aliyopotea.
Sasa sijajua kama ametekwa au amepotea. Ni mpaka hapo tutakapokuwa tumeshakamilisha uchunguzi ndio tutajua kwamba alitekwa au kapotea. Mimi na mifano mingi sana ya mtu ambaye ameamua kujiabsent kwenye familia kwa sababu moja ama nyingine, lakini mwisho wa siku anakuja kuibuka. Kama ninyi ni wa zamani kidogo, mwaka 2013 kuna mchungaji kule Njombe, na siwezi kumtaja jina hapa, alipotea na ikadhaniwa kwamba ametekwa, ameuawa, lakini tulimkuta Moshi. Anasema alikwenda faraga, lakini familia yake haijui, na watu huku wameshaandika mpaka magazetini. Kwa hiyo huwezi kuconclude kwamba huyu katekwa au amejiabsent kwa sababu moja ama nyingine mpaka hapo utakapomaliza upelelezi. Sasa tumemaliza.
Kama mimi kwa swali, tumeona 2017 kati inaanza kumekuwa na makosa mengi kwa viongozi ya uchochezi kuja kuripoti kwako. Nataka tu nifahamu so far zile kesi za wale viongozi, mwaka ndo unaelekea kuisha, kuna hatua zote ambazo zimefikiwa katika kupeleleza kwao na nini hatima ya kesi hizo?
Ya, labda ungetaja kesi gani?
Kwa mfano kama ilikuwa ya aliyekuwa waziri mkuu wa zamani Mheshimiwa Edward Lowassa.
Swala la Lowassa bado tunaendelea na uchunguzi wake kwa sababu kuna vitu ambavyo vilikuwa vina miss. Na niwaambie, ili mtu ashtakiwe lazima vigezo vinavyotengeneza kosa vipatikane. Vikimiss, manake hatuwezi kwenda mbele zaidi hapo. Tumeshamaliza. Asanteni.